Na sasa bado wewe ni mchungaji ambaye bado ni kijana, tunao vijana katika, naamini wewe ni shahidi. Sasa dunia iko ambapo nyakati zimeshabadilika, majira yameshabadilika, tunao utandawazi au tunaita globalization. Sasa tuko na vijana ambao wanakimbizana na usasa, tupo na vijana ambao wanakimbizana na fashion. Naamini wewe ni shahidi. Sasa mtu kama huyo anawezaje kumaintain uhusiano wake yeye na Mungu? Au unamshauri nini kijana ambapo anatamani kukaa sawa na Mungu lakini bado fashion ya dunia inamvuta? Anatamani awe na nguvu ya Mungu lakini bado kuna ukisasa, lakini bado kuna, tunasema nini, kuna mapiano, akikaa peke yake huwa anaimba, anatikisa tikisa kidogo afu anatulia. Sasa kijana kama huyu unamshauri nini?
Kwanza katika kitabu cha Warumi, hapana shaka ile sura ya 12 inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Amen.
Anamaanisha wala msifuatishe mifumo ya dunia hii. Kwa hiyo kama ukisasa unapingana na neno la Mungu, unapingana na kweli ya Mungu, huo ukisasa ni unatokana na mfumo wa dunia. Kwa hiyo anatukataza. Na kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, pasina shaka, anasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba, yani kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa hiyo kama mtu anapenda fasheni zaidi kuliko kupenda neno la Mungu na kujali wokovu na utakatifu, huyo mtu hampendi Mungu, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana, Biblia inatuagiza kila kitu kifanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Yanaongezea hapo na kwa utakatifu. Haiwezekani dada, Yesu aliacha utukufu mbinguni kwa ajili yangu. Watu wanamchukulia Yesu ni wa kawaida, ni mtu tu, kwa ajili yangu mimi. Mimi nishindwe kushona suruali ambayo inakaa vizuri, nishindwe kuvaa shati ambayo inakaa vizuri, nishindwe kunyoa sijui nywele vizuri au kuchana nywele vizuri, nishindwe kuongea na watu vizuri kwa sababu ya Yesu. Kwamba mimi nitajali kanguo nakovaa, wakaka wananiona. Sasa mimi ninaishi kwa kumpenda Yesu au kwa kufuatisha ulimwengu? Kama navaa kanguo ili wanione wadada. Kuna watu wengine hana kanguo kama onyesho, haji kanisani. Unaelewa? Sasa huyo mtu niambie, kumpenda Mungu kupo ndani yake? Kama hajapata hela dada ya kwenda saluni, kama nywele zako hizo ni nini? Yaani wewe hujaweka dawa wala nini, wala hujaseti, umefunga tu. Mwingine bila kama hajapitisha dawa hapo, haji kanisani. Lakini wewe mwenzangu umefunga, unakwenda kanisani, Yesu ni Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Mwenzako hilo hawezi.
Amen.
Sasa mtu wa namna hiyo niambie, kumpenda Mungu kupo ndani yake? Kwa hiyo vijana ninawaambia, mtakao kuwa mnasikiliza video hii na interview hii, iwe ni miaka ya leo ama miaka ijayo, najua itahifadhiwa sana kwenye mitandao.
Amen.
Yaani ni lazima upime kumpenda Mungu kupo ndani yako. Maana Biblia inatuambia tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa kuvaa kwetu hatutaki tufuatishe namna ya dunia hii. Angalia ulivyovaa. Ukiitwa ofisini kwa Mama Samia leo utaenda hivyo? Yaani dada ulivyovaa. Ukiitwa kwa Mama Samia utaenda hivyo au utaenda ukabadilishe uvae kanguo fulani? Ukiitwa bungeni utakwenda hivyo? Na isivyo bahati, ilikuwa kuna mtu mmoja watu walikuwa wanamlalamikia kwenye mtandao, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hizi, alivaa kwenye tamasha la kiinjili hovyo kuliko, lakini akawa ameenda kwenye chama fulani cha kisiasa amevaa safi. Sasa watu wanauliza ni wapagani, kwamba kwa Mungu unavaa kihuni, wakati kwenye mambo ya siasa unavaa kwa adabu. Wewe unamheshimu Mungu? Sawa sawa. Kwa vijana mimi nawashauri, kuna namna ya dunia hii na kuna namna ya kitakatifu. Petro alipokuwa anatembea watu walitambua, wakasema huyu hata kutembea kwako, hata unavyoongea, unaongea kama yule yule Yesu. Kwa lazima sisi tumfananie Yesu kuvaa, kuongea, kunyoa, yani kila kitu, kutembea, namna ya kujibu wengine. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu, yawe na neema ya mfaa anayesikia. Kwa hiyo tunaongea namna gani na wengine? Tunavaa namna gani? Sasa sio wakati mtu anatazama huyu dada ana hivi alivyovaa hivi, anakwenda kanisani au anakwenda disco? Yaani lazima iwepo tofauti anayekwenda disco na anayekwenda kanisani.
Tusijipe uhuru ambao upo tuseme labda sisi ni wa kisasa. Sisi hatutaki kujivunia ukisasa. Sisi tunatakiwa tujivunie wokovu na utakatifu. Yaani ninavyovaa na uzuri Roho Mtakatifu sio mnafiki. Ukivaa vibaya anaanza kukuonyesha kule kule nyumbani, anaanza kukunyima amani.
Anakusemea. Amen.
Unaona sijavaa sawa sawa. Hii suruali hapana. Sawa sawa. Sisi wote ni vijana.
Amen.
Sasa mimi ni mchungaji nije nimevaa jinsi ile imekatwa huku nyama zinaonekana. Nyinyi mtasema mimi ni mchungaji au msela.
Hapana, tutakukata.
Kwa hiyo mimi kama mchungaji sitakiwi kuvaa kama ninavyotaka. Na wewe kama mshirika hutakiwi kuvaa kama unavyotaka, bali tunatakiwa kuvaa kama inavyotupasa. Yaani kwa kifupi, hatutakiwi kuishi kama tunavyotaka, bali tunatakiwa kuishi kama inavyotupasa. Wokovu unatutaka tuishi namna gani? Yaani Mungu anataka tuishi namna gani?